Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji kunifuatilia YouTube, basi unaweza ukaandika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa, lakini pia kule Facebook andika Naomi, unaweza kupata kila kitu ambacho kinafanyika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Jioni ya leo tuna ujumbe kutoka kwa Bwana, maana maisha yetu sisi ni mafupi kama mvuke. Ndugu zangu, tutafakari kwamba leo tupo tunacheka, tunazungumza, lakini kuna siku na wakati utafika hatutazungumza, wala hizi shughuli zote hatutazifanya, tutanyamaza kimya. Je, tutakuwa mahali gani? Tafakari, mtu wa Mungu, tafakari. Yawezekana unaondoka huko, mzigo umeubebelea, na mzigo ule unatamani kuutua, lakini ule mzigo unakuwa ni mgumu. Ndugu yangu, ni kujishusha mbele za Mungu. Twende tukaombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunahitaji uwezo wako jioni ya leo. Tunahitaji tukuone juu ya neno hili likapenye kwenye mioyo zetu Baba. Tufundishe Baba, tukujue zaidi, kama kina Petro alivyofundisha, kina Yakobo, kina Ibrahim, nasi Baba tufundishe. Mapepo na majini yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, kila roho zote chafu ambazo zinatufuatilia zishindwe na kulegea katika jina la Yesu Kristo. Bali uwezo wako leo Mtakatifu kashuke katikati yetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi watu wa Mungu, mahali ulipo, tunakwenda kusoma. Kichwa cha somo kinaitwa Tubuni Dhambi Zenu. Kwa nini tunatubu? Kwa nini yeye Mungu atuambie tutubu? Maana wokovu, kuokoka ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha.
Amina.
Huwezi ukasema nimeokoka wakati kuna vitabia fulani unavifanya, bado hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahitaji kumpata Yesu Kristo, kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha.
Amen.
Achana na michanganyo. Ndugu zangu, maisha tulionayo ni mafupi sana. Wigi haliwezi kukupeleka mbinguni, milegezo haitakupeleka mbinguni, uzinzi haukupeleki mbinguni, cheo hakikupeleki mbinguni. Kikubwa ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Suruali mwanamke haikupeleki mbinguni.
Amen.
Na Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kadhalika tulizike na nywele zetu za asili. Ndio maana Biblia inasema tubuni dhambi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukafikiri kwamba Mungu haoni. Mungu anatuona. Mungu anatufahamu. Mungu anatujua. Mwingine anasema mimi Bwana ninajua kwamba mbinguni nitakwenda, nimeshabatizwa. Ngoja nikwambie, ni sawa na mimi hapo ukaniambia nenda ukahubirie watoto wachanga. Yaani nifika namwambia mtoto mchanga acha uasherati, acha uzinzi, anajua nini huyo? Wokovu ni pale utakapopata ufahamu. Kutubu dhambi kumaanisha kuacha. Achana na michanganyo. Hapo ndipo utampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Haya mambo ya kusemezana kwamba nimebatizwa, eti wakanibatiza. Mtoto mchanga anabatiwa, habatizwi. Akishakuwa mkubwa ndipo atakapookoka na kubatizwa kwa maji mengi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yawezekana huko hapo ulibatizwa, eti unasema umebatizwa, huo sio ubatizo. Tusome maandiko. Haleluya.
Amen.
Tusome Petro, tusome Matendo ya Mitume sura ya 2 Mstari ule wa 38. Maandiko yanasema, Petro akawaambia, tubuni dhambi zenu mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kumbe tusipotubu na kubatizwa, bado kile kipawa cha Roho Mtakatifu kwetu hakipo. Sigara utaziendea tu, tamaa za mwili zitakusakama tu, masengenyo yatakufuata tu, wivu utakutafuta tu. Lazima utubu dhambi, kumaanisha kuacha. Na ukishatubu, utubu kweli, kumaanisha sio tunatubu, lakini unajitubu mbele za macho ya watu, baadaye unaona kama Mungu ni shemeji yako, unakwenda vilabuni unakunywa pombe. Mke wa mtu unaanza kumuita si, yani wewe nikikuonaga na data sana, yani napoteza fahamu kabisa, maini yote yanatoweka. Hivi kweli ukakosa maini ukaendelea kuishi? Ni mwanadamu gani akatolewa maini akaendelea kuishi? Unajua wote tunasema sema tu, yaani nilipokuona mapigo ya moyo, yaani nilikufa kabisa, yaani huwezi amini mama fulani, nilikufa nikazinduka. Hivi wewe kuna mtu anakufa? Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Sio nasema baba fulani, yawezekana huko mahali hapo nasema nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana, lakini hujatubu dhambi, bado wewe unatukana, bado sigara ni yako, bado uasherati ni wako. Hizi ndio usiseme. Tubu jioni ya leo. Mwambie Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako. Mimi ni hodari wa kutembea na waume za watu, mimi ni hodari wa kuchukua wake za watu, lakini leo nimesikia haya, ninatubu. Tubu. Sio mke wa ndani hujawahi kumwita mke wangu ni mzuri, lakini mke wa kwingine eti uko bize, lakini wewe umeumbika katika wanawake wote, yaani wewe acha kabisa, wangu unanidatisha. Ni maneno ya Mwokozi. Ni dhambi na kutamani. Tubu. Mke wa ndani ndio anatakiwa mpe sifa. Mwambie Mungu, kati ya wanawake wote, mimi Mungu umenipa upendeleo kabisa, umenipa mke ni chombo, amenizalia watoto. Kwa kweli najivunia kwa sababu nina mke mwema. Mungu asante. Unaenda kusifia mke wa mtu. Dhambi, tubu. Alafu ubatizwe. Na wanaume nao nakwambia si kidogo. Unakuta yani mtu akimsifia baba fulani umependeza. Oh, hey, aise, shika basi na hii hapo 10,000. Aise, maana mama mpe supu. Laaniwe sana.
Umchukue.
Laaniwe sana. Haiwezekani. Mke ambaye hakuhusu unaenda unamshikilia. Yaani kwa kweli wewe nisipokuona akili yangu inachenga.
Usiende juani, uonekane vizuri.
Inachenga imekuwa nini?
Sawa.
Hiyo 10,000 ulitakiwa uache matumizi ndani. Umeenda kumka mke wa mtu. Kisha akakwambia baba fulani umependeza.
17.
Mtu akija, jamani, mume wangu yeye umetoka kazini, usinishike. Nakwambia nakubutua. Unakuwa mkali. Lakini uko nje ukiambiwa baba fulani, njoo basi, tutaongea muda mrefu. Tubu. Tubu dhambi. Na wewe pia mwanamke, dhambi iko inakutamani kweli kweli yani. Hawa waume za watu hawa unawashikashika mashati, mke wa ndani, mume wa ndani mbona mshikashika? Mtu mzima, hey, baba fulani, baba fulani, acha kwa kweli wewe wako unaniacha hoi. Mungu anachukia hiyo nayo ni dhambi. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Alafu ubatizo kwa maji mengi. Masuala ya kusema eti nilibatizwa, ninatoka tumboni mwa baba yangu. Ulikuwa Ameshaijua, anapaswa aokoke, abatizwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu tunaishi, yani tunafanya mambo ya ajabu sana. Mimi dini yangu ni hii, mimi dini yangu hii, mimi ni kiongozi, mimi sijui ni nani, mimi ni katibu, mimi ni sema. Dini haimpeleki mtu mbinguni. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Okoka. Yesu yuko karibu kuja, atakukuta kwenye maulevi, kwenye uasherati, kwenye masengenyo. Unaenda kusemaje? Uko bize, una mchepuko, ni mzee wa kanisa una mchepuko, ni mwimbaji una mchepuko, inakusaidia nini? Tunaficha makucha kama simba. Simba akiwa amelala unaweza ukamchezea, lakini akitoa makucha yake hivi ndio utajua kumbe huyu mwanamke ana tabia hii. Kwa nini tusibadilike? Maana yake dhambi inatuzuia sisi kuingia mbinguni. Na mgogoro uliopo kati ya mwanadamu na Mungu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi. Yaani dhambi ina mahusiano makubwa sana. Dhambi ina mahusiano makubwa sana na magonjwa. Yaani dhambi inasababisha magonjwa. Usingeenda kulewa kule ukatukana, hiyo chupa isingekukata kichwani. Uone sasa dhambi ilivyo. Usingelitukana mdomo, usingelienda upande. Usingeenda kumsengenya mwenzio au kuchukua mume wa mtu, mke wa mtu, usingevimba huko Ikulu. Uone sasa kwamba na nani, dhambi ina mahusiano makubwa sana na magonjwa. Na watu wanasema tumishi niombee, yani mimi na nikiwa kwenye mechi ule mzigo haufanyi kazi. Unamuuliza ulifanya nini? Maana ili nijue chanzo. Kwa kweli yani wewe acha kalipita kadada ka watu. Hai, inga kafeni. Shetani huyu hatari. Shetani, tubu. Tubu. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Na Mungu akae ndani yako.
Yes.
Michanganyo yoyote acha. Maana yake haya magonjwa na yayaona hayasikii tiba wala kinga, hayatokani na Mungu, bali iko dhambi ndani yetu ambayo imesababisha yale magonjwa na mpaka leo yamekaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kumtumikia Mungu alafu Mungu atakaruhusu kansa ingie, kisukari ingie, presha ingie. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima uwe na michanganyo. Ukichanganya huku ndio unaona magonjwa yanakuja kama yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu ni kwamba kutubu dhambi kumaanisha kuacha kutakupa uwezo wewe ukishabatizwa. Petro akawaambia, tubuni dhambi zenu mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la nini? La dhambi.
Dhambi.
Kimini ni dhambi. Makalio ya bandia ni dhambi. Hayo miaga ni dhambi. Kiduku ni dhambi. Tena ni moto. Ngoma nywele za bandia ni dhambi. Biblia inasema hivyo, Mungu aliwaacha wanawake wafate kwa tamaa zao, walipobadilisha matumizi ya asili pasipo matumizi ya nini? Ya asili, wakaweka kucha za bandia, kope za bandia, makalio ya bandia, sijui nini nini, shepu. Leo watu wanasema ninaweka shepu ili nivutie wanaume. Kadunga sindano, punguza matiti, titi moja kubwa, lingine dogo. Cheza na Mungu wewe, acha kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unawavuta unawavutia wale walala hoi. Mwanaume mwenye ufahamu wake uweze ukasema eti naweka matiti ya bandia ili mkamate. Tena huko kwa kuombea na pepo likutoke. Hao hao washangazikaji hao hao ndio wale tunadanguka nao. Yaani lazima utakatifu kuanzia kichwani mpaka kwenye utosi, kwenye wayo wa miguu, ili wame wajua kwamba huyu kaokoka. Sio umeokoka jina, nimeokoka, lakini umevaa nguo imekubana mpaka makalio yanaonekana, nguo ya ndani inaonekana, alafu isitoshe mpaso mpaka kwenye makalio unapita unanengwa nengwa kwa wanaume. Hiyo nayo ni dhambi.
Yes.
Tubu. Tubu dhambi.
Yaani akiambiwa dada umependeza. Jamani, jamani. Basi tupe namba ya simu. Sitaki, huko anatoa. Sijui nini nini, anatoa. Baadaye atauliza sasa, wanaanza kuchati maneno ya kishetani. Umekula? Umelala? Ndio. Umeoga? Sijaoga. Bwana Yesu asifiwe. Umevaa nguo gani? Hivi una akili? Ukitaka kujua kwamba mavazi haya ya utupu utupu yamenuiza maneno na shetani. Mwanamke akipita stendi na kuambia wapiga debe wote kama vile wamekatwa vichwa, wamebaki viwiliwili. Utaona jamani, dada, napenda wapi? Njoo, wae. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini mwanaume mwenye ufahamu wake akiangalia na chafuka ndani, anapata hasira ya kimungu, hataki hata kumuona.
Mm.
Anaenda wananunua suruali, nakwambia suruali inaweza ikavuta kutoka hapa mpaka na stendi huko. Ndio anaivaa mwanamke anapita ananengua kwa wanaume, nakwambia anajifanya yeye ndio yeye, akisema naye, yani mambo ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.